Tuna wajibu wa kulinda haki za wananchi. Kwa hiyo nitoe ombi maalum kwa Watanzania wote, iwe ni viongozi wa dini, mashirika mbalimbali ya kiserikali, taasisi mbalimbali, iwe ni watumishi wa ndani ya mfumo wa serikali, ikiwemo ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama, wanaokerwa na mserereko huu wa nchi yetu kutumbukia kuwa kwenye taifa la kipolisi na taifa la kidola, police state, taifa lenye vyombo vya utekaji, taifa lenye vyombo vya kupoteza watu. Tushirikiane kwa namna mbalimbali, kila mmoja kwa namna yake, kukomesha hali hii. Sisi tutachukua wajibu kwa upande wetu, lakini tunaona kwamba hili ni jukumu letu sote kwa wote, kwa sababu leo litakuwa kwa Mzee Ali Mohamed Kibao, kesho litakuwa kwa Deo Soka, kesho kutwa litakuwa kwa Frank Mlai, siku nyingine itakuwa kwa Dionis Kipanya. Litazunguka mpaka litafika kwako. Lazima tuidhibiti hali hii mapema. Mwaka 2016 17 tulipowaambia Watanzania kwamba uongozi wa awamu ya tano unaserereka kuelekea katika nchi ya kidikteta na madhara yake hayatakuwa kwa wanasiasa peke yake, ataathiri mtu mmoja mmoja. Wapo waliosema mnaupa taswira hasi uongozi wa awamu ya tano. Lakini matukio ya utekaji wa watu yalipowakumba mpaka wafanyabiashara kama wakina Mohamed Dewji na wafanyabiashara wengine wengi waliobambikiziwa kesi za uhujumu uchumi na wengine kupotezwa na wengine kupotea, taifa lilijua kwamba hapa kuna shambulio dhidi ya haki ya kuishi, kuna shambulio dhidi ya uhuru wa watu. Tumewaita tena leo tarehe 7 mwezi Septemba mwaka huu wa 2024 kuwaeleza kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeachana na 4R ilizokuwa ikijinasibu nazo na sasa inaendesha vitendo vya utekaji, inaendesha vitendo vya utesaji, inaendesha vitendo vya kupoteza watu. Sasa haki ya kuishi ni haki kuu kati ya haki nyingi za binadamu. Haki ya kuwa huru ni haki mwambata inayoambatana na haki ya kuishi. Tumewaita kuwaomba Watanzania wote tushirikiane, kila mmoja kwa namna yake, kukabili vitendo vinavyofanyika hivi sasa dhidi ya haki ya kuishi na dhidi ya watu kuwa huru. Kama nilivyosema awali, sisi kama chama tutaeleza hatua za ziada ambazo tutachukua. Kumekuwa na kawaida watu wanapopotea, watu wanapotoweka, kukiwa na mashaka kwamba wamechukuliwa na vyombo vya dola, mara nyingi huwa tunakimbilia kituo vya polisi peke yake, na mara nyingi ukienda mahakamani kufungua habeas corpus, mara nyingi huwa inashtakiwa jeshi la polisi peke yake. Nitoe rai kwa mawakili wetu wa chama kuweza kuitafakari tukio hili la Ali Mohamed Kibao ambalo lina viashiria vyote vya kuhusika kwa idara ya ulinzi na idara ya usalama wa taifa katika utekaji. Waiangalie sheria mpya au marekebisho ya sheria yaliyofanyika kwenye idara ya usalama wa taifa yaliyotoa mamlaka kwa idara ya usalama wa taifa kufanya ukamataji bila kuweka mfumo wala utaratibu wa watu wanaochukuliwa na idara ya usalama wa taifa wanapelekwa wapi na haki zao zinakuwa namna gani. Katika hili swala la Ali Mohamed Kibao lifungue ukurasa vile vile wa mapambano mahakamani, na wakati umefika sasa wa kutafakari iwapo ni sahihi kulishtaki jeshi la polisi peke yake bila kuishtaki idara ya usalama wa taifa ambayo nayo inatuhumiwa kuhusika na matukio haya ya utekaji wa watu. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo nilitaka nilizungumze kwenu leo na kupitia kwenu kuzungumza na wanachama wa Chadema na kuzungumza na wananchi.